Kuna changamoto mbalimbali katika huu utawa ambao sisi hatufahamu, lakini yeye pengine anafahamu kwa sababu amedumu ndani hiyo. Sasa waonaje tushirikishe kidogo changamoto gani ambazo pengine ulizipitia katika maisha haya ya utawa, pengine unatamani kutushirikisha, zilizo kubwa, zilizo za kawaida, ambazo tunaweza tukashiriki na sisi tukaona kumbe huu utawa si lele mama.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naweza kusema kwamba sijui nieleze vipi, lakini katika maisha yoyote, yawe ya ndoa, yawe ya nini, yawe ya useja, yawe ya nini, hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto.
Ndio.
Yaani hatuwezi kusema kwamba tunaishi kama malaika. Kuna changamoto zake kama zile zile ambazo zinatokea kwenye familia, ndio hizo hizo ambazo zinatokea katika maisha yetu. Hivyo yani kuna kwa labda kutokuelewana sometimes, labda umeenda kinyume na yale ambayo watu walikuwa au shirika linataka we uende hivi, we unaenda hivi, lazima watakuita, watakuonya ehe, kwamba umetumwa labda kwenye utume, labda umeenda kinyume na kazi ambazo ulizopewa, kwa sababu sisi ni binadamu.
Nenda hivi.
Kwa hiyo ushirika litakuita, litakuonya na nini. Kwa hiyo katika changamoto hizo tunajifunza kwamba tunakuwa kila siku, tunaanguka, tunanyanyuka, tunajirudi, tunaanza upya. Ndio hivyo kwamba kuna changamoto, yani huwezi kwenda tu, kuna changamoto zinatokea hizo kama hizo ambazo mwanadamu yeyote anakutana nazo, awe kwenye ndoa, awe kwenye utawa, awe kwenye nini, anakutana na hizo changamoto.
Na hizo changamoto. Na labda pengine kidogo mimi nigusie baadhi, pengine inawezekana zikawa ni kweli au la. Je, tunawaona masista wako tofauti kidogo na mapadri hasa katika mavazi.
Ndio.
Tunaweza tukakutana na mapadri baba zetu huko wakiwa muda mwingine katika mavazi tu ya kawaida, lakini masista muda mwingi tukikutana nao huwa tunawakuta katika vazi hili.
Ndio.
Na hata mimi kikweli siwezi kushuhudia kwa watazamaji ni muda gani pengine sista namuona yuko katika vazi hili.
Ndio.
Je, kwa upande wako haijawahi kuwa changamoto kwamba muda wote uko na vazi hili na muonekano huu?
Kwa kweli naweza kusema kwamba vazi halinipi changamoto kwa sababu ni kitu ambacho nilikitamani toka mwanzo. Unajua kitu ukisha kitamani ukakipenda hakiwezi kuwa changamoto. Isipokuwa tu labda umeenda labda kwenye mazingira ambayo watu hawakupokei. Labda umeenda kwenye mazingira, kwa mfano kama kuna wakati fulani kulikuwaga na changamoto ya kwenye mabasi, yani masista walikuwa wanatukanwa, kulikuwa na issue fulani ilitokeaga. Kwa hiyo masista wakiingia kwenye gari unakuta wanatukanwa na nini, kwa sababu tayari anaonekana na ile vazi.
Ni sister ndio.
Lakini basi tunaambiwa mara nyingi tubaki kimya.
Kimya.
Yani umetukanwa, baki kimya. Yani unasali moyoni kwamba
Ndo unachukua ule nini ile sifa ya mama yetu Bikira Maria ya unyenyekevu.
yani usijibu, kwa sababu unakaa kimya.
Usijibu, unakaa kimya.
Kwa hiyo changamoto ndio hizo kwenye mavazi, lakini hizo hazitufanyi tukarudi nyuma au tukakata tamaa, kwa sababu tunayemtumikia ni Kristo, na Kristo hawezi kukupa changamoto itakayokuzidi uwezo wako.
Okay. Changamoto utakao kuzidi uwezo wako. Ndio.
Kwa hiyo basi inapotokea kwenye mazingira kama hayo, tunabaki kimya, tunabaki kimya ili basi yule anayeongea ataongea, lakini usipomjibu ataacha. Ndio hivyo.
Na pengine katika nadhiri za daima huwa kuna nadhiri ambazo huwa zinawekwa pale. Nafikiri kama sijui vizuri basi unaweza ukanisaidia. Nafikiri ikiwemo moja ni usafi wa moyo, lakini pia nafikiri nyingine ufukara na utii.
Ufukara na utii.
Ziko tatu: usafi wa moyo, ufukara na utii.
Ndio.
Lakini kati ya hayo basi tunafahamu masista pia ni watu ambao wanaweka nadhiri hizo katika kuziishi. Lakini bado wanadamu wanajaribu kujiuliza ni namna gani ambapo wewe unaweza kuiweka ratiba hii kwako isiwe changamoto na kuziishi hizi nadhiri.
Ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba maisha haya kama umeamua mwenyewe. Unajua kuna watu wanaamuliwa. Nimepata kesi moja fulani hivi, kuna baba mmoja alikuja hapo ofisini na mwanae, alikuwa anataka aende shirikani, lakini katika kuongea naye ilionekana kwamba baba ndio anayetaka, sio mtoto.
Yaani shirikani. Sio mtoto.
Kwa hiyo mtoto ndio anapaswa aamue mwenyewe. Mimi nilimuuliza, wewe ndio unataka kwenda utawani au baba ndio anayetaka kwenda utawani? Maana kila kitu unasema baba amesema, baba amesema, baba amesema.
Baba amesema.
Sema ni wewe unataka kwenda au ni baba anataka kwenda?
Au
Kwa sababu maisha haya akikuambia mtu uende, utaishia katikati, hutaweza. Lazima itoke moyoni kwamba mimi naenda mwenyewe. Wewe ndio umwambie baba, baba mimi nataka kuwa sister.
sister.
Sio baba akwambie mwanangu nenda kawe sister au mwanangu nenda kawe padri.
Lakini kuna baadhi ya wazazi tunaona wakiitumia hii na wenyewe wanahisi kwamba inasaidia.
Na ni mbaya.
Ni mbaya. Kwa upande wako unaona si nzuri.
Ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu sio wito wake. Yaani wito ni ule unaotoka ndani kwamba mimi nimekaa nimeamua kwenda, ingawa vingine vinaibuliwa na watu. Kwa mfano kama huyu mimi niliulizwa unataka kuwa nani? Nikasema nataka kuwa sister. Lakini baada ya kuingia nimeona napenda na sijawahi kujuta kwamba labda kwa sababu nilitamka mwenyewe nataka kuwa nani, labda ningeweza kusema nataka kuwa mwalimu, lakini nilitamka mwenyewe kwamba nataka kuwa sister.
Umeona?
Na hiyo ilinifanya daima nikumbuke kwamba nilisema mwenyewe. Na hiyo baada ya kujiunda kwenye malezi na nini na kufuata maisha yale, nimenikuta kuwa ni sehemu yangu ya maisha na kitu ambacho hakijawahi kunifanya nikajuta kwamba nilikuwa sister.